Skauti nchini wamebuni teknolojia ya matumizi ya taka za plastiki kutengeneza matofali inayoitwa Plastic Tag Tuna, ukiwa ni mkakati wa kukabiliana na changamoto ya ongezeko la chupa za plastiki zinazochafua mazingira. Taarifa zaidi na Linus Gamarwa.
Vijana wa chama cha Skauti Tanzania zaidi ya 500 kutoka mikoa 23 wameweka kambi ya elimu kitaifa katika viwanja vya Don Bosco jijini Dodoma. Moja ya jukumu kuu ni kuleta suluhisho ya changamoto zilizopo kwenye jamii, ambapo wanaonesha ushujaa kwenye mapambano dhidi ya taka za plastiki.
Tunachanganya plastiki, tunachanganya mchanga pamoja na simenti kidogo, ambapo mchanganyiko huu utakapochanganya baada ya kupika, maana hii tunaiyeyusha na tunaiyeyusha kupitia moto, lakini kama ulivyoona tunaiweka katika ile shape ambayo tunataka, na bado baada hapo tunaweza kuitoa kwa ajili ya matumizi.
Shughuli za mikono zinazohusisha utengenezaji wa vitu vya asili na mafunzo mengine ya uzalendo yamebeba dhima kuu ya kambi hii.
Uskauti wenyewe ni sehemu ya mchango unaochangia elimu isiyokuwa rasmi ili kumjenga kijana au kumlea kijana katika misingi ya maadili, ujuzi wa maisha, uongozi na huduma kwa jamii.
Natamani vijana wengi zaidi wajiunge katika scout.
Mitungi ya gesi 260 inatumika hapa ikisadifu kauli mbiu yao ya mwaka huu inayosema nishati safi, maisha bora na dunia endelevu.
Kambi hii ni darasa hai. Hapa skauti watajifunza jinsi ya kutumia gesi ya LPG kwa usalama, kuelewa faida zake na kuwa mabalozi wa nishati safi katika maeneo yao.
Kambi hii iliyozinduliwa inatarajiwa kuisha baada ya siku 6, ikitumika kufanya maandalizi ya mashindano ya skauti Afrika Mashariki yatakayofanyika Kibaha mkoani Pwani mwezi Disemba mwaka huu. Linus Gamarwa, TBC.
Asante Linus Gamarwa. Tangu kampeni za uchaguzi mkuu zianze